Yes, jana ilikuwa ni happy birthday ya mbunge mpya wa jimbo la Mbeya mjini Tulia Ackson, ambaye alifanikiwa kumbandua Joseph Mbilinyi au Sugu na kutwaa ubunge huo. Sasa jana katika happy birthday yake nyumbani kwake jijini Mbeya, alipata wasaa wa kuongea na waandishi wa habari, ambapo mbunge wa Mbeya mjini huyo Tulia Ackson amesema hadi sasa hajakabidhiwa ofisi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Dr. Tulia ametoa kauli hiyo jana Jumatatu Novemba 23, ambapo amesema kuwa hakuna chochote kilichofanyika kati yake na mtangulizi wake huyo aliyekuwa anatumia ofisi za ardhi. Dr. Tulia namnukuu amesema kwamba hadi sasa hakuna makabidhiano ya mbunge mstaafu Joseph Mbilinyi, siwezi kumlazimisha. Mimi nimejiandaa kikamilifu kuwatumikia wananchi, siwezi kusubiri kwa sababu naona hajihusishi na chochote na ni mlolongo mrefu, ndiyo maana hata ofisi natumia nyingine. Hayo ndiyo aliyoyasema Dr. Tulia wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Mbeya. Ameongeza kuwa kwa sasa ameanza utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi jijini humo, ambapo kila Alhamisi atakuwa anasikiliza kero mbalimbali katika ofisi yake iliyoko kwa mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini, na kila Jumamosi atakuwa kwenye ofisi zake zilizopo mji wa Uyole jijini Mbeya. Na hii ndiyo keki kutoka tawi la Mbalizi Road ambayo walitoa kwa ajili ya kumpa pongezi ya siku yake kuzaliwa, na inasemekana Tulia Ackson alizaliwa tarehe 23 november. Mwaka umefichwa kidogo, lakini inakadiriwa kuwa ana miaka takriban 40 na kuendelea mpaka sasa. Hivyo usimuone kama ni binti dogodogo hivi. Yeye umri umeenda kidogo, au sio bana? Na hiki ndicho ambacho kinafungua ukurasa wa asubuhi ya leo kupitia Jof Info TV, na mimi ni Mr Breaking News kutoka Jof Info TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment hapa kwetu Jof Info TV ili uweze kupata madini mbalimbali ya habari na mambo mengine kadha wa kadha kupitia channel hii. Usisahau kusubscribe. Asante.